Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Saidi Miraji, ni mfanya biashara wa soko la Mwanakwerekwe. Kiukweli nashukuru sana na namwomba sana Mwenyezi Mungu atusimamie katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kutokana na mengi ambayo Waislamu wote kwa Zanzibar wameipokea vizuri sana funga hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hususan hata mimi pia nimeipokea vizuri sana. Hivyo naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, na pia namshukuru rais wetu kutokana na baadhi ya vitu ambavyo ameweza kuvifanya katika nchi hii. Kwa kweli sifa kubwa sana na pongezi kubwa sana ziende kwa rais wetu, kwa sababu mpaka sasa hivi asingekuwa rais wetu tusingekuwa tuna soko kubwa la kimataifa kama hili ambalo sasa hivi tunastirika. Liwe jua iwe mvua, sisi tuko ndani tunapata hewa nzuri, tunauza kwa vizuri zaidi. Kwa watu wanapohitaji mahitaji yao muhimu wanapata katika soko hili kubwa la Mwanakwerekwe. Ni jambo kubwa sana la kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia kiongozi wetu rais tuliye naye. Lakini pia japokuwa ziko changamoto ndogo ndogo, naamini kabisa kwamba rais wetu ni msikivu na ni mpendwa kwa raia wake wote ambao waliopo katika nchi hii ya Zanzibar. Naamini zote zitatatuliwa kwa sababu huwezi kutoa changamoto ndogo wakati kuna mengi mazuri aliyokufanyia rais wako. Kwa hiyo kiukweli tunatakiwa tumshukuru sana rais wetu, kwa sababu tukizungumzia vitu ambavyo vimeonekana katika nchi hii ya Zanzibar, hususan marekebisho ya masoko yote Zanzibar, barabara zote ambazo zipo katika nchi hii ya Zanzibar, sasa hivi ziko barabara mpaka za mtaani. Kiukweli ni jitihada zake kubwa ambazo amezifanya rais wetu. Angelikuwepo mtu mwingine asiyejitambua tusingeyaona haya. Wamepita viongozi wangapi, lakini hawajafanya makubwa kama aliyeweza kuyafanya rais wetu. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni rais wa kuigwa kwa kizazi hichi, ni rais wa kuigwa, ni rais ambaye anatakiwa apewe pongezi sana sana tena sana. Na mrespect sana rais wetu na nampa hongera za kutosha rais wetu. Na kikubwa ambacho ningekiomba sana hususan kwa Waislamu wote wa Zanzibar au kwa Waislamu wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, baadhi ya Waislamu wana tabia ambazo ningeomba Waislamu kama mnaniona kwa sasa, muachane nazo. Kuna baadhi ya Waislamu ambao hawasemeshani na Waislamu wenzao kwa sababu ambazo hazina kichwa la miguu, ambazo kungelikuwa kuna uwezekano mkubwa kuweza kutatuliwa au kuweza kusuluhishwa na amani ikaendelea. Kwa ugomvi ambao hauna kichwa la miguu, watu hawaongei pamoja, na umeingia katika toba ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama Muislamu unapaswa uache hicho kitu. Lakini jambo jingine, kuna baadhi ya Waislamu wanafanya biashara msokoni. Huu mwezi ni wa kuchuma aliyo mema, lakini wao wanachuma madhambi, kupandisha bei kiholela. Kiukweli ningeomba waache kabisa. Wallahi wabillahi watallahi, ni dhambi kubwa sana sana kupandisha bei kwa sababu ya maslahi yako wewe, hali ya kuwa upo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Uza kwa kiwango ambacho Allah kile kiwango ambacho nahisi kitakuletea faida. Usiuze ili mradi upate faida na umkomeshe anayekuja kununua biashara yako. Kiukweli wanaokuja kununua biashara katika soko hili sio wote matajiri na sio wote wenye uwezo, wengine hawana uwezo. Kwa hiyo mimi ningeliomba mtu yote anayefanya biashara ya kuuza, basi ningeomba huu mwezi wasiwe na tabia hiyo. Lakini kuna baadhi ya wafanyabiashara wengine wanauza maembe. Hawa ningeomba serikali ijaribu kufuatilia. Wengine wanauza maembe, yale maembe yanababuliwa kwenye joto, yanaonekana kama imeiva nje, lakini ndani ukikata ile embe ni chachu, halijaiva, ni baya, wanababua kwa moto. Kiukweli hichi kitendo cha huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama mtu ana tabia hiyo, wallahi si kitu kizuri, waache mara moja, na sio tabia njema kiukweli. Na la mwisho kabisa, kwa hiyo mimi ningeliomba kiukweli, kama mtu anataka kupata radhi ya funga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu cha kwanza jitahidi kujisukuma katika swala. Maana kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna baadhi ya watu walikuwa hawaswali. Haya, upo katika toba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani bado pia uswali, afu unataka radhi za Allah. Kiukweli utakuwa umechuma dhambi na utakuwa umefanya makosa. Lakini cha mwisho kabisa, tuache kuwasema watu vibaya.
Tulio wengi tuna tabia ya kuwazungumza watu mabaya. Yaani wewe unapomzungumza mtu mabaya, kumbuka hata wewe pia una yako mabaya ambayo watu wanayajua. Unapoyazungumza mabaya ya mtu, unaruhusu ya kwako yazungumzwe na watu wanayoyajua kwa watu wengine. Lakini pale unapoficha aibu ya mwenzako na watu wanashindwa kuyatoa yale mabaya, kwa sababu inakuwa ni kama nguvu ya Allah anaziwia yale mabaya yako wewe kuto kuyazungumzwa au kuto kuzungumzwa kwa watu wengine. Lakini pale unapokuwa ni mtu ambaye ni fundi wa kuyazungumza mabaya kwa wenzako, ndipo unaporuhusu mabaya yako watu yayazungumze. Ndugu zangu, akina baba na akina mama wa Kiislamu, tuache kuyazungumza mabaya ya watu. Ficha aibu ya mwenzako na yako itafichwa inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Tufunge salama mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Asalamu alaykum warahmatullah.